Ambao kwenu imekuwa ni utaratibu na umekuwa ni utamaduni wenu wa kila mwaka, tumekuwa tunapanda miti. Nimesikitika tu kidogo kwamba miti tuliyoipanda mwaka jana haikuweza kustawi na kupata idadi ya miti tuliyokuwa tunataraji. Sasa mwaka jana kila mwanafunzi alipanda miti na tulipanda miti zaidi ya miti 300. Lakini nilipata fursa kuwagawia miti tena bure ya kwenda kupanda majumbani kwenu. Miti ile sikuwapa nyinyi kwamba kujifurahisha. Miti ile niliwapa nikiwa na lengo kwamba muanze kujenga tabia ya kuwa wahifadhi wa miti. Unapopanda mti wako toka nyumbani ukapanda shule, na shuleni miti ikastawi na nyumbani miti ikastawi. Baada ya miaka miwili mitatu tutaikuta wilaya nzima ni ya kijani. Lakini Mheshimiwa DC, nitumie nafasi hii na kwa sababu upo nitoe maelekezo kwenu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pamoja na kusimamia miradi ya serikali, lakini tuifanye ajenda ya kupanda miti kwa kila shule iwe ni ajenda yetu ya kudumu. Kwa hiyo katika kipindi hiki ndo maana nilifungua kupanda miti kwenye vyanzo vya maji. Lakini sasa awamu hii ninapita kupanda miti kwenye shule. Ninapanda kwenye shule kuwahimiza kwamba kila mwanafunzi apewe mti wake, apande kwenye shule na hakikishe ule mti unastawi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kutoa maelekezo kwa wakuu wa wilaya wote mkoa wa Ruvuma, tuhakikishe kila shule walimu, wakurugenzi mpo, watu wa TFS wapo. Kila shule ipate miti ya kutosha na ipande miti ambayo inafaa katika mazingira yale. Lakini tutazame ni miti gani ambayo tunapanda. Tusipande tu miti nayo kwa sababu tunapanda miti kwenye shule. Kuna miti mingine nayo sio rafiki sana kwa mazingira ya shule. Baadaye tunapanda miti kwenye mazingira ya shule inakuwa kero kwa wanafunzi. Ile miti ambayo tunahitaji sana na shule ina eneo, kwa mfano shule ya Limbo ina eneo, au sio? Ile miti mingine ambayo tunaitaka ile tuipande kwenye maeneo ya shule, kwenye mashamba ya shule. Lakini kwenye mazingira ya shule tupande miti ambayo ni rafiki. Na Mheshimiwa DC, nitapita mimi mwenyewe kukagua kila shule na kutazama miti ile ambayo wanafunzi wamepanda, je, imestawi? Kwa TFS, fanyeni kazi na wakurugenzi, fanyeni kazi na wakuu wa shule, tuhakikishe shule zote za msingi na shule za sekondari zote zipande miti. Na isiwe tu kupanda miti, tuhakikishe kwamba miti inatunzwa na miti inastawi. Na tunayo slogan tunasema, tumerithishwa tuwarithishe. Lakini isiwe tu Mheshimiwa DC wanafunzi tu ndo tunawatumia kupanda miti na wananchi tunapanda miti, lakini nafasi yetu sisi kama watumishi kwenye kupanda miti iko wapi? Kwa hiyo kila mtumishi, na leo hapa tukitoka kwenye zoezi la kwenda kupanda miti, kila mtu aliyehudhuria hapa, kila mtu apewe mti wake, awe mwalimu, awe sijui afisa maendeleo ya jamii, awe nani, kila mtu apewe mti wake, apande mti wake, na yeye itakuwa ni kumbukumbu. Na watumishi wenzangu kwenye ofisi zote za serikali, tupande miti. Tupande miti, na tunapopanda miti tunapata miti ya vivuli. Na tulipata fursa ya kupanda miti katika wilaya Mbinga. Kuna miti ambayo tumeelekezwa pale. Inaitwa City Tree. Ipo, watu wa TFS mnaijua ile miti. Gaweni ile miti katika barabara za miji zote hizi. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais alileta pesa nyingi. Sasa hivi hata Mbamba Bay inapo kuna lami. Uongo? Kwa sababu barabara ya Mheshimiwa ambayo tumeipa jina Samia Suluhu Hassan ina lami. Uongo? Barabara ya Benjamin Mkapa ina lami. Barabara ya Kassim Majaliwa ina lami. Barabara ya Ali Hassan Mwinyi ina lami. Kwa nini hatupandi miti kwenye hizo barabara na barabara nyingine zote? Kwa hiyo tukijenga utamaduni wa kupanda ile miti kwenye zile barabara, tunajikuta kwamba mji wetu wote unakuwa ni wa kijani. Hata wananchi wetu wanapotembea, mtu akichoka wakati wa jua kali anapata sehemu ya kivuli ya kupumzika, na tutabadilisha mandhari ya mji. Kwa hiyo niwaombe wale tunaopanda miti, wanafunzi tutakapopanda miti,